Safari huanza na hatua moja. Na kwa shirika la Big Ship, safari ya kutunza na kurejesha mazingira ya pwani imeendelea kwa miaka mingi. Mwaka 2026, shirika hilo liliandaa toleo la nne, yaani fourth edition, la zoezi la kurejesha mikoko, tukio ambalo liliwakutanisha wadau mbalimbali katika ujumbe mmoja wa pamoja: kulinda mazingira kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho. Shughuli hii ilianza Makupa Roundabout, ambako washiriki walishiriki katika mbio za kilomita 2, 4, 5 na 7 kuelekea Mikindani, Ganahola. Lakini safari haikuishia kwenye mbio. Iliendelea kwa hatua nyingine muhimu: upandaji wa mikoko. Zaidi ya miti 2,000 ilipandwa katika juhudi za kurejesha mazingira ya pwani na kuimarisha ustahimilivu wa jamii dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wasemao husema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, na katika kulinda mazingira kila mmoja ana nafasi yake. Kwa shirika la Big Ship, hii haikuwa tu shughuli ya siku moja. Ilikuwa ni mwendelezo wa safari, safari ya kurejesha mikoko, safari ya kulinda bahari na safari ya kujenga kesho iliyo bora zaidi.
Tunafanya hili katika njia moja ya kuangalia ni vipi tunaweza kuhakikisha kwamba jamii zetu zimeweza kufaidika na mazingira ya mikoko. Kwa nini?
Kwa maana mti unaopandwa leo ni kivuli cha kesho.